Kuchumbia. Sema amina. Yeye akiwa bwana harusi na sisi bibi harusi, alishalipa mahari wewe. Tena anasema maana, nisikilize, hamjanunuliwa ninyi wote hawa wanaopenda kwenda naye mbinguni, hamjanunuliwa kwa fedha wala dhahabu wala vitu viharibikavyo, nimewanunua kwa damu yangu ya thamani. Kwa hiyo ameshalipa mahari kwa njia ya kutoa damu yake, ili imebakia tu ili tujue ya kwamba imebaki siku ya ndoa kufungwa, siku ya harusi, na siku ya harusi ni atakapoonekana. Nilihubiri hapa somo siku fulani, yuko wapi bibi harusi? Maana bwana harusi yuko tayari, Yesu Kristo. Bibi harusi ndiye bado anahangaika hangaika. Wewe na mimi hatujatengeneza tabia zetu zikafaa tuonekane tumekuwa bibi harusi aliye tayari. Mungu atuhurumie. Lakini ameshalipa bei, ameshalipa kila kitu. Tunasubiri tu aje harusi ikamilike, na harusi inakamilika kwa kutuondoa katika dunia hii ili twende kwenye makao yetu ya kudumu, twende katika ufalme wake. Ndio maana anasema katika Wafilipi 3 mstari wa 20. Wafilipi 3:20, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Nimalizie 21. Atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Anasema kwa maana sisi tulioko hapa, sisi tunaomwamini, uwenyeji wetu, uraia wetu hauko hapa, uko kule mbinguni. Nilishakuonya kwamba hapa tunaishi kwa muda tu, lakini muda mrefu zaidi, baada ya ile miaka 1000 tutakuja tuishi milele. Wapi? Baada ya miaka 1000, kama unajua kusoma kitabu cha Ufunuo, mbinguni Yesu atakuja. Nianze, Yesu anakuja, anatuchukua, tunaenda mbinguni, tunakaa miaka 1000. Wakiita tukihukumu, maana yake tukiangalia waliopotea, waliookolewa, na hasa waliopotea, kwa nini walipotea? Baada ya miaka 1000, nisikilize, baadaye ule mji unashuka, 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 unashuka hapa duniani. Ukishashuka Yerusalemu mpya hapa duniani, dunia hii inabidi isafishwe kwa moto, maana hapa ni sehemu ya Mungu. Ndio maana nikasema siku ile, Mungu haji kuangamiza wenye dhambi. Kiu na nia ya Mungu ni kuangamiza dhambi yenyewe. Lakini kwa kuwa wanadamu wameing'ang'ania dhambi, sawa na ambavyo mafuta ya petroli yako ndani ya pipa, utachomaje petroli uache pipa lililobeba mafuta hayo? Kwa sababu pipa limeamua kubeba petroli. Ni wewe na mwingine yeyote anayeamua kwamba mimi dhambi siitoi. Ile dhambi inapoangamizwa, pipa nalo linateketea. Lakini kama Mungu angeweza akaichomoa dhambi, aiangamize dhambi, amwache mwenye dhambi, angefanya hivyo. Lakini dhambi na mwenye dhambi havikubali kutengana. Hata hivi nikakukumbusha, hivi kweli hawa wanaohubiri kwamba tunaokolewa kwa neema, tunaenda mbinguni kwa neema, yaani kila mtu ataenda kwa neema, kwa neema, kwa neema. Ehe, haya, somba kila mtu sasa, ambao wamekataa kumruhusu Yesu abadilishe tabia zao, waende mbinguni wakaishi wakifanya nini? Maana mlevi ukimfikisha mbinguni Hajamwalika Yesu ili abadilishe tabia yake, aache ulevi wake. Na Yesu anaweza kumbadili mtu yeyote. Mlevi akifika mbinguni, cha kwanza atakachoulizia, maana atakuwa anaona malaika wako busy, wako busy, wako na shughuli zao. Utashangaa mlevi mmoja anamuita malaika, anamwambia malaika, kiu imekuja tena, klabu ya pombe iko wapi hapa? Sasa watoto wapi vilabu vya pombe kule? Haya, mzinzi. Nikasoma kisa cha miji ya Sodoma na Gomora, kinasema katika kitabu cha Mwanzo, walipoona wale malaika wameingia kwa mzee Lutu, malaika wote wakazingira nyumba ya Lutu, wakasema tupatie hao watu tufanye mapenzi nao. Tena Biblia yangu inasema wazee kwa vijana. Unataka kuzini na malaika. Haya, wazinzi umewapeleka pale. Patakalika. Patakalika. Haya, wezi, na hata wezi wa zaka na sadaka, maana nao ni wezi. Tena wezi wa unyang'anyi, maana wanamwibia Mungu akiona umewafikisha pale. Na Biblia inasema maana mji ule barabara zake sio lami, sio tiles, ni dhahabu safi. Oho, wataanza kuuliza kama tindo inapatikana, wadonoe donoe waweke mfukoni. Wewe hawataenda, rafiki zangu, hawaendi. Kusema kweli, kile wewe unachokiita amri kumi, nisikilize, sio amri, ni taratibu za nchi ile. Kwamba katika nchi ile, kila nchi ina utaratibu wake jamani. Uende Ujerumani wana utaratibu wao, Uingereza wana utaratibu wao, Marekani wana utaratibu. Hata tu Rwanda hapa, ukishaingia Rwanda uendeshei tena kushoto, unaendeshea kulia. Kila nchi ina utaratibu wake. Mbinguni unachoita wewe amri sio amri. Ndio maana unashindwa kuzitii, maana umwambie Yesu akusaidie. Na hizo sio amri, ni taratibu za nchi ile. Nikapata kujua ya kwamba nikiwa Uingereza, ukialikwa kwenda kwa Malkia Elizabeth, mwanadamu moja, unanunuliwa nguo, maana hutajua kitambaa anachokipenda. Mbili, zinashonwa anavyopenda. Tatu, unaendelea kupigwa zoezi siku 30, namna ya kutembea mbele ya malkia, namna ya kunyoosha mkono, na kwamba usinyoshe kabla yeye hajanyosha, namna ya kucheka, sio uko mbele ya malkia unacheka, utawekwa ndani. Namna ya kuongea, usianzishe mazungumzo, mjadala ambao hajaleta. Hata marais wanapokwenda wanapewa kidogo utangulizi kwamba wanafanyaje. Sasa huyu ni malkia ambaye naye kuna siku anakufa, itakuwa kwenda kwa Mungu. Uende tu kienyeji kienyeji, hata hujui utaratibu ni upi. Si ndio unaziita amri? Ni taratibu za kwenda kukaa mbele ya Baba yetu. Haleluya. Na anasema basi sisi uwenyeji wetu sio hapa, ni mbinguni. Na Mungu anatushangaa maana tunawekeza mno hapa, tunajenga mno hapa, tunanunua magari mno hapa, tunafungua biashara mno hapa. Sijasema usijenge, sijasema usinunue magari, sijasema usiwekeze kwenye miradi, lakini je, bado unakumbuka kwamba hapa utakaa kwa kitambo kifupi tu? Kwani mzee Mengi aliondoka na mali kiasi gani alipokufa? Mengi, Reginald Mengi, yule tajiri. Matajiri huwa wanaondoka na mali kiasi gani? Sana wanamchagulia suti moja, na kama hawakuchagua kabla ya kufa, wanamchagulia walio hai, na huenda wanamchagulia ile ambayo alikuwa haipendi sana. Alafu kama alikuwa na mashamba na mashamba na mashamba, wanatenga kaeneo tu. Kibwe hii sehemu kubwa mno, kubwa mno, huwezi kujenga kaburi kote. Wanajenga tu kasehemu kadogo hivi, alafu wanahesabu urefu, upana, alafu wanakwenda Wanamweka kwenye jeneza, hachagui, ni wachache wanaochagua kabla ya kufa. Alafu wanamleta akiwa ndani ya jeneza hilo, wanamtumbukiza hapo kwenye ardhi. Ameacha maeka na maeka, wanamtengea kasehemu kadogo tu, halafu wanamweka hapo chini, halafu wanatuita. Halafu wachungaji mara nyingi kwenye mazishi wanakuja na suti nyeusi, tunakuja na suti zetu nyeusi, halafu tunakuhurumia maana usikii tena, na tunapohubiri ni kwa faida ya wale walio hai, sio kwa ajili yako tena. Wewe mambo yako yamekwisha. Tunachota udongo, tunasema udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, kwa heri. Nikasema, narudia kwa faida ya wale ambao hamkuwepo, kila jioni tunafanya zoezi, maana Mungu alijua tuna vichwa vigumu, zoezi la namna tutakavyokufa. Maana kile unachokiita we kitanda, huwa urefu wake hauachani sana na urefu wa jeneza lako, na upana unaweza ukazidi kidogo kama ni wewe ni wale wanaopenda vitanda vipana vipana, unakiweka hapo, alafu tunakutumbukiza humo ndani, na wewe huwa unapanda juu ya kitanda, alafu unajidai. Tofauti ni kwamba unapanda juu ya kitanda mwenyewe, jeneza tunakuweka sisi, alafu unajifunika shuka jeupe, na wengi mnapenda mashuka meupe. Ama sasa ngoja niache uso ili nipate hewa, na sisi tunakufunika sanda, tunaacha uso tukuone mara ya mwisho. Mazoezi ya kufa, ili ikiwa una akili timamu, kila jioni unaposema naenda kulala, ujue unafanya mazoezi, zoezi la namna utakavyokufa wewe. Maana sisi wenyeji wetu si hapa. Yesu atakaporudi atatuchukua. Sikiliza, sikiliza nchi anayotupeleka. Ufunuo 21. Katika Ufunuo 21 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana asifiwe. Yaani anatueleza kwamba hapa mwandishi Yohana wa Ufunuo anajaribu kututamanisha juu ya nchi ile, mahali ambako uwenyeji wetu wa kudumu ulipo. Anasema kule hakuna mikusanyiko ya maombolezo, maana hakuna kifo tena. Anasema kule hakuna mahospitali, maana watu hawataugua tena. Kule hakuna mochwari, maana maiti hazipo tena. Kule hakuna eneo la makaburi, maana hatuziki tena. Kule hakuna vituo vya polisi, maana ni amani tupu. Kwa nini usitamani nchi ya namna hii? Kwa nini usitamani nchi ya namna hii? Unaelewa Paulo mahali fulani katika kitabu cha Wagalatia anasema, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Nami najaribu kusema ni nani anayetuloga kwamba tusitamani nchi iliyo nzuri kiasi hicho, mahali ambako hayo yote yanayotuhangaisha leo, mara gonjwa hili, mara gonjwa hili, mara hili, mara lile, havitakuwapo tena. Mahali ambako ni kuishi tu, hata kama tutafanya kazi, sio kazi za suluba, ni kazi za kawaida kama mazoezi tu. Wako wengi ambao wamechagua tayari kwamba wanatamani wawe katika mji ule, katika mji mtakatifu. Wanatamani Kuwa miongoni mwa wale ambao watakwenda kuurithi ule mji. Sikiliza, ikiwa hujafanya uamuzi wa kwamba na wewe unatamani uwe mmoja watakaokuwa katika ufalme wake, nina maana hujajiandaa kwamba wewe Yesu akija mara ya pili na wewe upate kunyakuliwa pamoja naye, ndio, alafu ukakae katika Yerusalemu mpya, ndio, alafu baada ya miaka 1000 Yerusalemu inashuka. Angalia yatakayotokea. Ufunuo 21, mafungu yetu ya mwisho pale chini, mstari wa 16 anasema, na ule mji ni wa mraba, Yerusalemu mpya hiyo, na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji ule kwa ule mwanzi ulikuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa. Akaupima ukuta wake akapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Sikiliza, ndicho nilichotaka kupata. Na majenzi ya ule ukuta wake wa mji ule yalikuwa yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Nisikilize, anasema baada ya miaka 1000 lile jiji litashuka, ambalo nimekusomea linafananaje, watakatifu wakiwemo ndani yake, linashuka, linashuka, linashuka kwa macho ya kiroho, na liona likizidi kushuka, litakuwa hapa duniani. Urefu na upana sina haja ya kurudia kukueleza, lakini nazungumzia kuta zake. Anasema kuta za jiji lile ni madini ya yaspi. Nikafuatia, ipi madini ya yaspi yakoje hayo? Nikauliza kwenye dictionary, kwenye kamusi, madini ya yaspi ni kama kioo, ama niweke vizuri, inang'aa vizuri kuliko kioo. Hivi niwaulize, kama watu wangekuwa mle kanisani, jengo la kanisa na ukuta wa kanisa ni kioo, hatutawaona kule ndani? Tutawaona kule ndani? Sasa ikiwa kwa kioo tu tunawaona, kwa madini ya yaspi tutawaona zaidi. Ndipo sasa hatua ya kusikitisha inapokuja, maana jiji linashuka na wewe uko nje ya jiji, huenda unaitwa Maria, lakini unamwona Esther uliyekuwa unaabudu naye, uliyekuwa unaimba naye, uliyekuwa unatembea naye, uliyekuwa unakwenda naye shuleni, yuko ndani ya jiji, wewe uko nje. Maana ni kioo zaidi ya kioo. Ikiwa jina lako ni Lucas, uko nje ya jiji, unamwona Yakobo ndiye yule na unamfahamu, ameokolewa, yuko ndani ya jiji, wewe uko nje. Ikiwa wewe jina lako ni Sara ama Grace, unashangaa Sara yuko ndani ya jiji, Grace yuko nje na unamwona. Maana baada ya miaka 1000 waovu wanafufuliwa, alafu shetani anawadanganya kwamba yeye ndiye amewafufua, alafu anawaambia tukauteke mji maana tuko wengi. Na kweli watakuwa wengi, maana njia ni nyembamba iendayo uzimani, njia ni pana iendayo upotevuni. Kwa hivyo watakuwa wengi, lakini si wengi wa kuweza kuteka jiji la Mungu. Na hivyo wataishia tu, wanaoona ndani lakini wako nje na hawatauteka, maana ule mji Mungu yuko ndani yake, Yesu yuko na watakatifu. Mtautekaje? Kwa hivyo nikamsikia Yesu akisema, inawezekana pale Kasulu kuna mtu anatamani awe ndani ya lile jiji.
Kuna mtu anatamani awe miongoni mwa wale watakaoshuka wakiwa na Yesu kutoka mbinguni baada ya kukaa miaka 1000. Na inawezekana huyo mtu amebatizwa, lakini ni ombi lake kwamba Mungu aendelee kumsaidia na kumwezesha aendelee kudumu katika imani aliyo nayo. Paulo anasema sijidhani nimeshinda, lakini nafanya jambo moja, na yasahau yote ya nyuma, nikiyachuchumilia mbele. Inawezekana ni ombi lako kwamba Yesu akusaidie unapozidi kuyachuchumilia yaliyo mbele. Inawezekana ndilo ombi lako, unapoyasahau ya nyuma, lakini unakaza mwendo hadi umalize. Nilikuwa nazungumzia hapa kisa cha John Steven Akwari kutoka mkoa wa Manyara, ambaye alikwenda Mexico City kule Amerika mwaka 1968 kwenye mashindano. Halafu bahati mbaya mkimbiaji wa mbio ndefu zilikuwa kilomita 42. Baada ya kilomita 19 John Steven Akwari akajikwaa, lakini hakulala pale pale. Aliendelea kukimbia, anakimbia lakini anachechemea, lakini anachechemea. Baadaye waandishi wa habari wanamuuliza, kwa nini hukutoka uwanjani na ulijua hutashinda? Akasema, nilijua sitashinda, lakini nchi yangu nimesafiri zaidi ya maili 5,000 kutoka Tanzania. Hawakunituma kuanza mwendo, walinituma kuanza mwendo na kumaliza mwendo. Inawezekana unatamani Yesu aendelee kukusaidia ili umalize mwendo kama mshindi. Kama ndilo ombi lako, simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Derek Desmond naye Mwingereza alikuwa anakimbia mbio za mita 400. Derek naye alijikwaa hivyo hivyo, Mwamerika, Mwingereza lakini mweusi, akataka kutoka maana aliumia sana. Lakini baba yake ghafla akaingia uwanjani, walinzi wanajaribu kumzuia, hakukubali wamzuie. Akaenda akamshika bega Derek na akakimbia naye, akakimbia naye mpaka wakamaliza. Ndivyo Yesu anavyotamani akushike kwenye bega, mkimbie naye, mkimbie naye katika mbio hizi za safari ya wokovu hadi umalize, hadi umalize. Derek Redmond alimaliza zile mbio, lakini kwa sababu baba yake aliingia uwanjani kumsaidia. Yesu anatamani aingie uwanjani akusaidie katika mbio hizi za safari ya wokovu ili tu umalize, na mwisho utampa sifa kwamba ni yeye aliyekuwezesha. Na hivyo watu wengine wote wakisimama na wakiendelea kujiombea, ninawaalika wale marafiki wote waliobatizwa jana, wimbo tutakapokuwa tumeuanza na kile kikundi chetu kizuri, wale marafiki wote waliobatizwa jana, tembeeni mje mbele, tembeeni mje mbele, tembeeni mje mbele. Mungu akubariki, Mungu akubariki mama. Wale wote waliobatizwa jana, hata kama uko mbali, tembeeni mje hapa mbele, tembeeni mje mbele. Mungu awabariki. Tembeeni mje mbele, tembeeni, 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 tembeeni mje mbele, tembeeni mje mbele, tembeeni mje mbele. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mlifanya maamuzi sahihi na hamtajuta. Yesu ataendelea kuwashindia kama Derek alivyosaidiwa na baba yake, atawasaidia muendelee kuwa washindi hadi ajawaingize katika ufalme wake. Tembeeni mje mbele. Na ikiwa kuna ambaye hakubatizwa jana, lakini anatamani awe mwenyeji raia katika nchi yetu, na maana nyumbani pazuri, nchi yetu iliyo nzuri. Narudia, ikiwa kuna ambaye hakubatizwa lakini anaguswa na Yesu, anamgusa na Roho Mtakatifu anambembeleza kwamba naye ajitoe. Ulikuwa mshiriki ukalegea njiani, sasa unatamani kurudi nyumbani. Hujawahi kujiunga na kanisa hili, lakini Roho anakuhimiza kujitoa. Tembea uje usimame nami, tembea uje usimame nami huku. Ambaye hakubatizwa, tembea moja kwa moja uje usimame na mimi huku. Waliobatizwa hapa, wanaojitoa ambao bado hawajabatizwa, panda moja kwa moja uje usimame huku.
Ulikuwa mshiriki. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Tembea, usimwonee Yesu aibu, hakukuonea aibu pale msalabani. Tembea, wala usiangalie wanadamu, hata wao wanahangaikia wokovu wao. Ambaye hakubatizwa bado, unaweza ukaja huku mbele. Ngoja tubadilishe. Ninyi mliobatizwa, njooni nyuma yangu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Mnaojitoa sasa, tembea uje usimame nasi hapa. Ambao hamjabatizwa lakini ulikuwa mshiriki na umelegea, unatamani kurudi kanisani, tembea uje hapa mbele. Hujawahi kujiunga na kanisa hili, lakini Roho anakushuhudia na anakuhimiza kujitoa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, tembea uje hapa mbele. Tembea uje mbele. Nyumbani, oh. Tembea uje hapa. Ulikuwa mshiriki ukalegea na unatamani kurudi kanisani, uendelee na mbio zako zile zile kama John Stephen Akhwari. Tembea uje hapa. Hata kama hujawahi kubatizwa, kujiunga na kanisa hili, wala usione aibu. Hata mimi nilijitoa nikiwa sijawahi kubatizwa. Tembea tu uje hapa mbele. Ubarikiwe dada. Je, kuna mwingine? Tembea tu, tembea tu. Mungu akubariki binti. Ulikuwa Mkristo, mshiriki Mwadventista Msabato, ukalegea njiani, usikate tamaa, nafasi ingalipo. Tembea uje hapa, pandeni ngazi ya pili. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Sogea tu, sogea hivi. Tembea, sogea tu. Inawezekana wito ni wa kwako na usingoje ya kesho. Nilitoa kisa cha yule mtu ambaye alijitoa, aliporudi nyumbani rafiki yake akampa baiskeli ili atoroke asibatizwe, akapinduka nayo baiskeli na akafa. Usichezee nafasi, nafasi hazipatikani nyakati zote. Hujawahi kujiunga na kanisa ila Roho anakuhimiza jitoe uje hapa. Hata jana nilimwona rafiki yangu ambaye alikuwa Muislamu, lakini ujumbe ukamgusa akajitoa, nikamshika mkono kumpongeza. Ulikuwa mshiriki ukalegea, njoo mbele. Hujawahi kujiunga na kanisa hili, unatamani kujiunga, njoo mbele. Mungu akubariki kijana. Oh, nyumbani, oh, daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani. Oh, sasa narudi. Yesu alikufilia, na hata ungekuwa peke yako bado Yesu angekuja na akafa kifo kile kile kwa ajili yako. Jitoe sasa, toa maisha yako kwake, hutajuta. Badala yako usipojitoa hutapata amani, maana Roho wake ataendelea kukusumbua. Jitafutie amani kwa kujitoa kwake sasa. Kwa mshiriki ukalegea njiani, toka sasa. Hujawahi kuwa mshiriki, toka sasa. Yanitosha. Ndio damu yake inakutosha.
Tembee tu ukafanya ombi. Ulikuwa mshiriki ukalegea njiani, jitoe sasa. Hujawahi kujiunga na kanisa hili, lakini unasukumwa na Roho Mtakatifu, jitoe sasa. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki. Usiendelee kukawia dhambini, huyajui ya kesho. Mimi ukinipa niweke sahihi kwamba kesho nitakuwa hai, sitaweka, maana maisha yako mikononi mwangu. Yuko anayetawala uhai. Na hivyo usichezee nafasi. Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki binti. Huenda ni wewe tulikuwa tunakusubiri. Mungu akubariki. Yesu akutie moyo. Umefanya maamuzi sahihi. Je, hujachoka maovuni mpaka leo? Unajuaje kama utaendelea kuishi ili uendelee na maovu yako hayo? Jitoe leo kwa Yesu. Itosha narudi, narudi nyumbani. Kwa nini usirudi nyumbani? Huko uliko sio kwako. Rudi nyumbani kwa Yesu Kristo aliyekufia. Nipokee nyumbani, tumaini langu sana rudi. Mungu akubariki kijana. Ndio maana huwa sitaki kufunga haraka haraka. Mungu akubariki sana. Jipe moyo. Hata mimi sikuzaliwa ndani ya kanisa hili. Ni neno la Mungu tu lilipohubiriwa nikaona ndivyo lilivyo kwenye Biblia, nikajitoa. Kwa hiyo jipe moyo, fanya maamuzi, hutajuta. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki. Huenda ndio maana tulikuwa hatujafunga, mbingu ilikuwa bado inakusubiri. Yanitosha sana rudi. Kenye. Mungu akubariki bibi, Mungu akubariki sana. Ni baraka kiasi gani kujitoa kwa Yesu saa za jioni za maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki bibi. Nipe mkono. Mungu akubariki bibi. Kwako upendo. Je, kuna mmoja kabla sijafunga? Je, kuna mmoja? Na huenda huyo mmoja ni wewe. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki. Sasa narudi. Huenda ni wewe umesalia. Jipe moyo, tembea uje mbele kabla hatujafunga. Narudi nyumba. Tunamalizia sasa. Mungu akubariki kijana. Tunamalizia kwa jipe moyo, tembea. Upendo nipoke Oh, nyumbani. Oh. Mungu akubariki binti. Kwako. Upendo ipo. Mungu akubariki binti. Kijana, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ni kama oh. Je, bado hujachoka maovuni? Maovu mwachie shetani mwenye kuyaanzisha. Rudi nyumbani. Mungu akubariki kijana. Sana rudi ona, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipo nyumbani. Tuombe. Baba yetu na Yesu Kristo uliyemtuma, leo umejipatia wengine tena ambao hawajakuonea aibu, kama ambavyo hukuona aibu kuwa ni kitu cha kujali, ukasulubishwa kwa ajili yao. Nao leo wameonyesha kukupenda, wamejitoa ili wajiunge na wasafiri wa kwenda mbinguni. Tafadhali wapokee, washike na mkono wako wa kuume, wadumu katika zizi lako. Na warafiki waliobatizwa jana, naomba waendelee kuwabariki, endelea kuwashikilia, endelea kuwawezesha kutembea katika njia yako unayoipenda. Wabariki watu wako wote waliosimama katika kusanyiko zima hili, lakini wabariki kwa namna maalum sana wageni wetu ambao wameamua kuja kuabudu nasi siku ya leo, kama meneja mkuu wa Brazil Hotel na wengine wote ambao wako kati yetu. Tafadhali kawapendelee kwa kuwapatia mibaraka maalum. Tubariki sote, neema yako izidi kuonekana kwetu hadi tuokolewe na Yesu atakapoonekana mawinguni tushangilie tukisema haleluya, huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Ndilo tumaini la kila mmoja wetu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.